Asante sana kwa kunipa nafasi. Huyu mwenzetu hawa kuongea kwao ni kawaida, umenifahamu? Na wana haki ya kuongea kwa klabu yao, ila siwezi kushika ujinga huo, ila hata sisi au usiniweke, ngoja kwanza, ngoja. Ila sisi kama sisi Simba, nawakilisha Simba nzima, sisi tunajiamini, tumekuja kupambana na tuna imani ushindi tunaondoka nao. Hawa kwenye ahadi ni kitu chao cha kawaida, ila nataka kuambia wanaume wa Tanzania bara iende kama ilivyo. Wanaume mliokuwepo Dar es Salaam, tunaamini kuna Simba, lakini pia mmelegea. Haiwezekani mtu na mandevu anaweka ahadi, nataka ninyolewe ndevu, mnashindwa kumnyoa. Tumetoka mikoa tofauti leo, tunataka tuone ahadi za hawa zinatekelezwa.
Tunawanyoa sisi.
Wameshindwa, tutawanyoa sisi kwa jembe. Ahadi zao zikumbuke. Umenielewa? Simba ni timu kubwa. Leo tunataka tuone ahadi za huyo akizitekeleza, ahadi ya Madeu ya nani ya Baba Rabia shetani anatekeleza. Kinyume na hivyo, tunataka wanaume wa Tanzania bara mliokuwepo bara hapa Tanzania bara, sisi tunatoka sehemu mbalimbali, tunataka tuonyeshe nini maana msimamo. Hawa tumewachoka ahadi zao za ujinga, hawa ni waongo. Wewe umeamini ndugu mwandishi, timu yao ina thamani ya bilioni 100?
Unaweza kaamini, si wamesema wao?
Klabu yenyewe dampo kule ya Mama Karume, ile klabu yenyewe hawana hawa.
Ulikuwepo, wamesema wao, ulikuwepo.
Wameongea kwa utashi wao, wanajizimua. Wewe unaamini huo ni uongo?
Wao wamesema.
Kwa vipi? Hao ni waongo. Ni waongo. Hawa wamepotea. Mpira hauchezi kimazoea, umenielewa? Hawa wamekuja na mazoea. Ndugu mwandishi, najua umepita darasani, si ndio? Wewe umepita darasani. Lakini kwenye darasa, ndugu mwandishi, kuna mtu ambaye anakuwaga anakaa nyuma. Umenielewa eh?
Bencha.
Nitakujibu swali lako. Anakaa nyuma, anakuwa mbabe. Anakuwa anaonea sana wadogo, lakini kuna siku hata wao wanapata wababe wenzi wao. Umeelewa? Hao wamekuja na mazoea.
Unaulizwa lakini
Mimi nawapenda wachezaji wote wa Yanga Afrika na nawapenda wote wa Simba kwa sababu ni mchezo, umenielewa? Kwa nini nimchukie wakati anacheza mpira? Kwa nini nikatae? Sisi hatujaja kichuki. Huyu ni mwenzangu, umenielewa? Hao wanakuwaga wanakasumba. Yanga ina wachezaji, Simba ina wachezaji. Kwa namna leo jahazi letu tumemwachia kocha Fadlu Davids. Hakuna anayejua first 11 ya Simba hadi muda huu. Ila kitakachotokea hapo ni aibu kwa Yanga. Sisi hata tukifungwa leo hatujakataa kwa sababu ni mchezo wa makosa.
ngapi?
Hata tukifungwa tukipoteza namba 6 hatutoumia. Ila atakayeumia ni huyu ambaye yeye atafanya nini? Amekuja na ushindi mkononi kwamba lazima tufunge.
Kwa sababu mshazoea kufungwa au nini?
Sasa kufungwa ni kawaida. Tushaanza kufungwa kwa kwao sisi sasa tuna maajabu kwa hawa. Ila leo hawezi kutoka hawa, lazima tuwapasue. Lazima tuwapasue. Kama kuna kikosi chengine zidi ya kile kilichocheza na Bandari wamekificha wakilete, tutatoka uwanjani. Lakini kama kikosi ni kile, ndugu mwandishi, na refa atanyooka hivi. Kwa sababu sisi tunaogopa hadi marefa anatufinya ujue. Tumekaa kama watoto wa kambu, hatuna haki. Hatuna haki. Lakini kama refa atanyooka, kama refa atanyooka, atachezesha haki mpira. Yanga mimi namuua pale uwanjani. Ninamuua.
Shukrani sana.
Maana msemaji wako kashindwa cha kusema, kaachika sasa hivi. Naye nimeingia mbali. Samahani ndugu mwandishi.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni vibe la mashabiki kuelekea mchezo hapo baadaye, ngao ya jamii 2025-26, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Tunasema lazima bingwa apatikane. Ni kipi wanazungumza mashabiki? Ni yapi maoni yao? Ni yapi maono yao kuelekea kunako mchezo huo? Bado anazungumza na mashabiki kujua ni kwa namna gani wanatazama vikosi kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye, na ni kipi wanatazamia. Mashabiki bado wanaendelea kujongea katika viwanja vya Benjamin Mkapa, uwanja huu ambapo utapigwa mchezo hapo baadaye majira ya saa 11, na sisi bado tunazungumza na mashabiki kujua ni kwa namna gani wanatazamia, wanaangazia kuelekea hapo baadaye, ni kwa aina gani wanaangalia mchezo utakaofanyika hapo baadaye, kikosi wakiwa wameshavishuhudia, vikosi wakiwa wameviona katika michezo ya kutambulisha wachezaji waliosajiliwa kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara sambamba na mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Simba Sports Club dhidi ya Yanga, mchezo ulikuwa ukitarajiwa au mchezo ulikuwa ukitamaniwa kwa hamu zaidi hii leo, na ni tarehe 16 mwezi wa 9 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Bado mashabiki wanaendelea kumiminika katika viunga vya Benjamin Mkapa kuangazia ni kipi wanatazamia kwa upande wao au ni kipi wanatarajia kukishuhudia kwa kikosi chini ya makocha wao ambao wamesajili kuhakikisha kwamba wanaweka malengo yale walioyazungumza, ni kwa namna gani kwa upande wao wanaangazia. Bado mashabiki wako katika maeneo haya kuzungumza, wakiendelea.
Kuwasili kuingia katika kuanikiza kuona ni kwa namna gani wanaendelea kutoa hamasa kwa vikosi vyao Simba Sports Club dhidi ya Yanga, na sisi tunakuletea mahojiano na mashabiki mbalimbali kujua ni kwa namna gani wanazungumza au ni kwa namna gani wanatazamia kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye, na ni mashabiki wanaendelea kuangazia. Habari yako kwanza?
Tuko safi sasa, mambo vipi?
Salama kwema kabisa.
Kama kawaida uko poa.
Nasema na jezi ya kuskani.
Ah, jezi za kuskani baba, yani ukitaka bisi ya kuskani ni
Yako ya kuskani imekupeleka wapi? Mimi nauliza ulivyoskani.
ya kuskani kabisa hii. Au nikuonyeshe simu.
Umeskani? Ah, umeskani lakini
Eh, kuskani tutakupeleka Diadora ka. Mapema sana.
ni kwa namna gani unatazamia mchezo huo hapo baadaye, ukiangalia vikosi Simba, Yanga, kikosi chako pia cha Simba mlichokifanya katika tamasha la Simba Day?
Nimeona lakini kwamba niseme inatosha. Hawa jamaa niseme inatosha kutufunga sisi zaidi ya mara sita, uwezo huo kifupi hawana. Kifupi naweza kusema kwamba inatosha. Yani hapa hawatoki. Hapa hawatoki. Yani tipu hii hapa hawatoki. Yani hatoki mtu. Tumepania kuanzia benchi la ufundi, viongozi wote, mashabiki wote tuna hasira, tumejipanga vya kutosha, tumeenda pre-season Misri, tumekula vya Misri, tumefanya inavyowezekana kila sehemu. Bonus zipo za kutosha. Jailuti wa faida kabisa anatoa bonus kwa cheki kama akaidiwa bilioni 100 akawekewa pale. Ina maana mtoto anaenda kujituma kinamna moja ama nyingine kwamba hata wachezaji pia wana morali, hata wachezaji wetu pia wana morali. Yaani wale wageni walioingia wameambiwa kabisa kwamba bwana huyu wanaita nani nini Yanga. Wanaita Yanga.
Nimemsahau jina.
Ya, hawana uzingua vyula anaitwa. Maana wana majina mengi ila Yanga Afrika si Yanga si nani wale utopolo mara vyula wanatuchanganya. Kwa hiyo sasa ina maana wameambiwa bwana Kapombe kaambia kabisa bwana hapa wanatusumbua ni hawa. Na hawa wanasumbua hapa ndani. Lakini wakiwapeleka kimataifa wanarudiaga tu wanarudiaga kwenye makundi. Kwa hiyo sasa hawa dawa yao hawa ibidi tuwakomeshe kwamba tuwapige tuwapige na tuwapige na tuwapige tena. Kwa msimu huu tumepania makombe, tunataka makombe, ligi kuu, shirikisho, nani klabu bingwa na FA. Yote tunazitaka na makombe. Na hata Fadlu juzi kama ulisikia interview yake alisema kwamba mwaka jana ilikuwa msimu wa kutengeneza kikosi, lakini msimu huu hapa ni mwenda kuchukua makombe. Hivyo
Lakini mashabiki wengi wanasema kwamba msimu huu ndio mnatengeneza kikosi kwa jinsi mlivyosajili.
ilikuwa mwaka jana.
Wanasema bado mwaka huu mnatengeneza kikosi.
Jicho la Fadlu liliona jicho la tatu. Maana mwaka jana alikuwa anasajili kutengeneza kikosi. Unajua Fadlu ana sifa unajua eh? Tulimwambia kwamba atengeneze kikosi, ndio ilikuwa mkataba ulikuwa anasema atengeneze kikosi. Lakini cha ajabu katupeleka mpaka finali shirikisho. Umeona? Zile hiyo kapitiliza.
Kapitiliza.
Kwa maana tukamwambia sasa kuna huyu anatufaa. Ikabidi tufanye mchakato, akabadilisha mfumo. Sasa sajili sasa, akasajili mwenyewe. Kwa hiyo kila mchezo unamwona pale ni jicho la Fadlu limeona. Kasema sasa na alisema kwamba bwana mwaka jana ilikuwa kutengeneza kikosi, msimu huu ni wa makombe tu. Kwa hiyo tunajivunia hapa sasa hivi tunaondoka na ngao ya jamii, tunaanza leo tunaondoka na ngao ya jamii na mwendelezo wa hii. Yaani nikwambie ni mwendelezo wa hii. Na kama wao walificha kikosi kile dhidi ya Bandari, kama walikificha kile kikosi wakilete sasa. Waje wakilete wakutane na Mwafrika Kusini Fadlu Davids, mfundi wa mpira, mtaalamu, kacheza boli na anajua kufundisha mpira, anajua kwa maintain mpira.
Kile kikosi dhidi ya Bandari akiwatii pressure yoyote amkiogopi?
Akitutii pressure yoyote, akitutii pressure yoyote. Wachezaji tuliwaona wanavyobula, tuliwaona wanavyokimbia wa kawaida sana.
Kawaida.
Sisi hapa level yetu sasa hivi sisi ni watu wa mbele huko Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Misri huko, watu bana wakubwa sio hawa.
Baya hivyo.
Yaani hawa wanatusumbua, tunatafuta dawa yao ya kuwadhibiti hapa ndani. Sasa ndo tushaipata sasa. Leo tunaanza leo. Dozi inaanza na mwendelezo unaendelea.
Shukrani sana.
Big up sana sisi.